Ya Simba kutinga katika hatua ya robo fainali, timu 8 bora barani Afrika, kombe la shirikisho, wekundu wa Msimbazi mpo ndani.
Na yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana leo, na ukiangalia wachezaji wangu leo wamepambana, Simba Sports wote wapenzi na wanachama wamepambana, wameshangilia mwanzo mwisho. Benchi langu la ufundi leo limetumia nguvu ya ziada. Kwa starehe niliyokuwa nayo mimi leo kama leo, naenda kulala baharini leo. Leo naenda kulala baharini.
Mimi hapo sijaelewa.
Hebu tukaluketie kwanza mipasi.
Leo pasi zilikuwa nyingi kivile, leo pasi zilikuwa milioni 8 tu kaka. Pasi milioni 8, tumepiga mpira mkubwa, tumepiga pira speda, yani safisha pendezesha Dar es Salaam. Ile slogan ya Amos Makalla kwamba safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimefupisha pira leo ilikuwa pira sapeda, nikimaanisha kwamba tumesafisha. Kesho na kesho kutwa wiki nzima kutakuwa barabarani, sio mitaani, hakuna chula wa kijani, wa njano wala blue wala mtu ambaye atakayetembea gongo wazi. Tutakuwa wenyewe Simba Sports tu, wazee wa aeroplane, hanga tu anga blaza.
Bwana, baharini unalala, maandalizi ya namna gani umefanya kwenda kulala baharini leo?
Fulani nilikuwa nao, najua kule kuna vibwengo na vibwengo akikujua wewe Simba Sports lazima watakimbia wenyewe. Sina wasiwasi na leo naenda kulala kati kati ya maji. Mwanangu Mzalamu ananiambia naenda kulala kwenye swimming pool, mimi leo naenda kulala baharini. Sina wasiwasi na yote, naenda maji chumvi tu leo kakangu. Niko mpaka asubuhi.
Kadi zenu zile za Simba mnatumia kwenye ATM kwa ushindi huu?
Hapo ushindi huu ingekuwa ndo kama wenzetu saizi ungesikia kabla mechi hapa saizi. Mama, tumeingia robo finali. Sisi hatuna, ni vitu vya kawaida. Yote kwa yote tunashukuru tu Mwenyezi Mungu hichi alichotupa. Nashukuru sana sana wana Simba wote wameonyesha yani nguvu zetu Simba sisi ni watu wa aina gani. Hawa jamaa zetu hawaamini mpaka sasa hivi bado wako ndani tu kaka. Hawaamini macho yao, hawaamini kilichowatokea. Hawaamini na watu waamini. Mdogo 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 sisi tunatoboa tu kakangu. Anga tu anga, anga tu anga, tuna wasiwasi na yote kakangu.
Hatimaye robo finali mmetinga, lakini kwenye robo finali ambayo mmetinga mmefanikiwa kuchukua vilabu vinne kutoka Tanzania akiwemo Yanga Sports Club. Yeye katika kimataifa msimu huu mlivyowabeba hakufanya vizuri.
Mnawabeba.
Unawaambia nini kuelekea katika nafasi nyingine ambazo mmezitumia nyie na hatimaye mmewabeba?
Nachoambia wafanye kama viongozi wao wa zamani, waje hata waonane na uongozi wetu, waonane na Babla, wasione aibu, waonane na Mo. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba Sports ambao hata hawachezi first 11 kule wanaweza wakaanza na wakapata matokeo. Tuwape hata angalau wachezaji watano sita, mbele ya safari watafanya vizuri, lakini wakiang'ang'ania wale wachezaji wao itakuwa raundi ya kwanza tu chali tu kaka.
Leo Mugalu amefunga. Kuna kipindi nilisikia kwamba eti Mayele aende kule akawafundishe wachezaji wa Simba kuscore vipi, ama maneno ulishai kuwasikia?
Au ukimwangalia Mugalu ambaye mimi nilimpa jina Chris Mushimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo. Chris Mushimba Mugalu jina lake kubwa nilimpa silaha moja Kimarekani ilikuwa inaitwa B52. Ni mchezaji mmoja anajielewa, anajitambua, ukipiga mpira pale mbele anatulia na vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball nyingi nyingi mpaka ile ball kula kula msosi. Kwa hiyo yuko vizuri.
Ila kabla hajafunga mlikuwa mnasema atoke huyo, atoke.
Hamna mara nyingi mshamba ile, lakini hamna hata mwana Simba wote alikuwa anasema Mugalu atoke. Kwanza mwalimu wetu sisi katika Afrika hii, unajua yule mwalimu ule ni mzungu. Kwa wakati sio kwamba sijui Msudani si wapi, yule ni mzungu kabisa. Unajua Spain wanakaa wazungu. Yule ni mzungu. Alielewa kabisa. Unajua mzungu bwana ni mzungu, ndio maana mimi nasemaga wazungu sisi tuna bongo tatu, kati, nyuma na mbele. Wazungu wana bongo kati, nyuma, mbele na hapa juu. Kwa hiyo wazungu wanakuwa na bongo nne. Kwa hiyo pale alishajua kabisa kwamba hapa mbele ya safari Chris Mushimba Mugalu lazima atapata matokeo, na ndio maana kama yale uliyoyaona amepiga magoli safi kabisa. Ingekuwa ndio wale jamaa zetu ile sio anajipiga piga kama anapiga piga mbu. Lakini umeona Mugalu kafunga magoli kama kawaida, kashangilia kawaida kwa sababu ni mzoefu tu wa magoli kaka.
TP Mazembe kapita, umesikia uko nadhani robo finali inaweza kuwa rahisi kama hivi ambavyo umepita kwenye hatua ya makundi?
Mara nyingi mashindano hayo yanakuwa mbwa mkali kwao. Sisi hapa Lupaso ataje nani?
Alikuja Jwaneng lakini.
Yule unajua mara nyingi sisi ndo kama nilivyosema tulitoka kwenye biriani tumehamia katika walimu weupe, walimu weupe ndo hapo. Piga ua sisi mdogo mdogo finali, sisi mdogo mdogo finali. Hatuna wasiwasi aina yote, nachowaambia watu wana Simba wasiwe na pressure aina yoyote.
Daku saa ngapi leo? Daku saa ngapi? Muda umeenda nikiangalia.
Daku. Mimi leo sili daku, lakini kesho nitafunga hivyo hivyo, yani sili daku wala nini kwa fulani kwa nayo, sababu asubuhi nitakuwa nimetoka baharini naenda bahari ya Hindi.
Shukrani.
Hapa.